Kamatia mnara wa Babeli na historia ya kutisha. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Historia ya mnara wa Babeli inaelezwa kwa undani sana kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo 11 katika mistari michache tu. Na hii ni historia fupi ya mnara wa Babeli. Kwa undani, ungana nami ili kujua mengi zaidi juu ya Babeli na maana yake katika Biblia. Kizazi cha Nuhu kilikuwa kinaishi Mesopotamia ndani ya Babeli na kuchagua kuishi katika nchi iliyokuwa ikifahamika kama Shina. Na kizazi chao kikazidi kukua huku wote wakiwa wanaongea lugha moja, yani kama ni Kiswahili. Tanzania nzima ama dunia nzima tunaongea lugha ya Kiswahili, ama nchi nzima tunaongea lugha ya Kiswahili. Muda ulivyozidi kwenda, watu wa Babeli wakaamua kujenga mnara mkubwa kama alama ya nchi yao na kujionyesha kwa mataifa mengine ukuu wa nchi yao inayofahamika kama Babeli. Waliamini mnara huo utakuwa ni mnara wa kipekee ambao kila mtu akiwa sehemu yoyote atafahamu ule mnara unapatikana Babeli. Watu wa Babeli walitaka kujenga mnara ambao unaweza kufika mpaka mbinguni ili wawe kama Mungu na wasiweze kumhitaji tena Mwenyezi Mungu kwenye maisha yao. Ndipo hapo wakaanza ujenzi wa mnara huo kwa kuamua kuita Mnara wa Babeli. Lakini na ikumbukwe, Babeli ni mji maarufu sana ndani ya Mesopotamia, ambako kwa miaka ya sasa mji huu unapatikana maili 59 Iraki kusini magharibi mwa Bagdadi, ambako ndiko mji mkuu wa Iraki unapatikana. Jina hili linatokana na lugha ya Kiakadian, yani kimaanisha Bav-il, ambayo maana yake kwa tafsiri ya Kiswahili ni mlango wa Mungu, na kwa Kiingereza tunaita Gate of God. Historia ya Biblia inatuonesha maeneo mbalimbali ya mabadiliko ya dunia, mfano uumbaji, anguko na gharika la Nuhu. Kwa kufuatilia mfululizo mzuri wa matukio ya kibibilia ambayo yalishawahi kutokea na ni kweli, tunaweza tukaelewa asili ya maisha yetu na kuachana na mambo ya evolution of man, yaani mabadiliko ya binadamu kutoka nyani kuelekea katika mabadiliko makubwa zaidi. Babeli ndiyo ilikuwa mwanzo wa mgawanyiko wa mataifa na mkanganyiko wa lugha ulimwenguni. Baada ya Nuhu na familia yake kushuka kwenye safina katika milima ya Arafat, Mungu aliwaagiza waende kuzaana na kutawanyika mbele ya uso wa nchi. Maandiko haya yapo katika kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa kwanza. Na wao wakaamua kuishi Babeli, nchi iliyokuwa chini ya Nimrod ama mpinga Kristo, ambapo hapo ndipo ujenzi wa mnara wa Babeli ulipoweza kuanzia. Lakini baadaye Nimrod akaja kuwa ni mmoja kati ya watu waliopinga Kristo sana, na hatimaye mnara huu wa Babeli uliokuja kuwa makutano ya kuabudia miungu na sio Mungu muumbaji wa nchi, ardhi na mbingu. Lakini swali linakuja, kwa nini Mungu aliamua kuangamiza Babeli? Katika utawala wa Nimrod, miaka mingi baada ya uumbaji kukamilika, ndipo ujenzi wa mnara wa Babeli ulipoweza kuanza. Ikumbukwe mpaka muda huu nchi ilikuwa sehemu moja tu. Baada ya gharika kuweza kutokea na Nuhu na familia yake kusalimika, ulimwengu mzima ulikuwa sehemu moja, kwa sababu dunia au nchi haikuwa na watu wengi sana. Na ndiyo maana Mungu alimwagiza Nuhu baada ya gharika kuisha kuwa waende wakaijaze nchi, waende wakaijaze dunia. Hapo ndipo Nimrod ambaye alikuwa mpinga Kristo na wenzake walipoamua kujenga mnara mkubwa sana, mpaka hapo Mungu aliposhuka chini na kuamua kuangamiza huo mnara na kuwachafulia lugha zao zote chafu ambazo zilikuwa zikitamani sana kuweza kumfikia Mwenyezi Mungu na wasiweze kumhitaji tena. Mungu hakuiangamiza Babeli kwa sababu ya kuwaogopa wanadamu, au labda aliona kuwa wanadamu wanaweza kumfikia mbinguni. Jibu ni hapana. Dunia sasa hivi kuna magorofa makubwa sana, hata tunaona ndege zikienda hewani, lakini hakuna ambayo imeshawahi kufika mbinguni ambako ndiko Mungu anapatikana. Kwa hiyo Mungu hakuweza kuwahofia wanadamu kabisa, ila kulikuwa na sababu nyingi za msingi zilizofanya Mungu aweze kufanya vile na kuuteketeza mnara wa Babeli. Mungu hakupendezwa na kiburi na kutokutii kwa mwanadamu, kwa sababu aliwapa maagizo wanadamu hawakuweza kutii. Historia inatukumbusha na kuturudisha nyuma kwamba binadamu tumeweza kuishi katika ubishi. Wanadamu kuna vitu vingi sana tumemkwaza Mwenyezi Mungu. Kuna muda ya kupitia stori kama hizi inatubidi tupate mafunzo na kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Stori kama hizi hatuzitengenezi tu ili mradi, kuna muda ukizitafakari kwa undani zina funzo kubwa sana ambalo litakujenga. Enjoy twenzao. Lakini na ikumbukwe kuwa dhambi hii hii ya kiburi ndiyo kwanza iliweza kumwangusha shetani kutoka mbinguni mpaka nchini. Lakini pia dhambi hiyo hiyo ilimwangusha Adamu ndani ya Edeni.
Na dhambi hiyo hiyo iliangusha Babeli kuu ya Nimrod. Kwa nini wewe usiamini kwamba dhambi hiyo hiyo inaweza ikakuangusha? Watu wa Babeli walitaka wakae sehemu moja kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ikumbukwe Mungu alimwagiza Nuhu waende wakatawanyike mbele ya uso wa nchi, lakini wao wakaamua kufanya kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu ili wajitwalie utukufu wao wenyewe. Dhambi kubwa iliyofanya Mungu awachafulie usemi wao ilikuwa wakizungumza kwamba na tujifanye jina wenyewe, wakiamini na wakitamani wajifanye wao ndio Mungu, wajifanye wao ndio kila kitu katika maisha. Swali rahisi, je, wakati huo kulikuwa na nchi ambayo walikuwa wanataka kushindana nayo? Jibu lake inakuwa ni hapana. Je, walitaka nani aweze kuwasifu? Jibu lake hakuna kitu. Kulikuwa na nchi jirani? Hapana. Ila walikuwa wanashindana na Mwenyezi Mungu wenyewe. Nimrod alikuwa ni kiburi aisee. Nimrod alikuwa na makundi matatu. Kundi la kwanza lilikuwa ni kwa ajili ya kumuua Mungu, lakini kundi la pili walikuwa na kazi ya kutengeneza mishare kwa ajili ya kumwangusha Mungu. Kundi la tatu na kundi la mwisho ilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa Babeli. Tembelea Skiba 2012 utapata historia kubwa sana kuhusiana na mnara wa Babeli. Na hapo ndipo utagundua kuwa Nimrod alitaka kwenda kukaa kwenye kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Na hayo yote ndiyo yaliweza kumchukiza Mwenyezi Mungu sana na kuamua kuiteketeza Babeli ili wapate kujifunza. Lakini kama umefuatilia historia hii inaendana sambamba kabisa na anguko la Shetani. Lakini kama umefuatilia vizuri na historia mbalimbali juu ya vitabu vya maandiko, hii inaendana sambamba kabisa na anguko la Shetani kwa kutaka kuwa kwenye kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Na hiyo ni historia fupi kuhusu mnara wa Babeli. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Usisahau kesho na kesho kutwa kuendelea kuungana nasi kupata historia na makala mbalimbali kama hizi, makala ambazo zitakurudisha nyuma, zitakupa mafunzo, of course utapenda. Nashukuru sana unaponipa feedback nzuri kuhusiana na makala zetu kila siku. Ili kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Nakupenda sana. Bye bye.